Bwana, kwa mara nyingine tena ni mtangazaji wako Ngondi Mnyama kutoka Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. E bwana, nimebahatika leo kukutana na mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hasa kwenye gemu la ngoma za asili ya hapa. Pembeni niko na mtu mmoja atajitambulisha kwa jina kabisa. E bwana, kwa majina matatu wanaokujua kabla ya watu kujua nickname yako, unaitwa nani? Majina matatu.
Bwana, mimi kwa majina matatu, kwanza najulikana kwa jina maarufu kama Masasamba. Jina kamili kabisa uhalisia wangu naitwa Samuel Abubakari Saidi Masasamba. Ya, hilo ndo jina langu. Kwa hiyo kwenye kazi hii hapa nalitumia jina Masasamba kwa sababu ni jina kubwa ambalo lilitoka kabla mimi sijaja duniani, likatolewa kabla sijaja duniani, likatolewa kipindi hicho hata mama yangu bado hajazaliwa. Kwa hiyo maana yake lilitabiriwa kipindi bibi yangu mzaa mama bado ni binti. Yeah.
E bwana, niko na mtu mmoja kati ya watu maarufu sana wanaitwa Masasamba. Tutakuja kujua kiundani kabisa juu ya hili Masasamba na kwa nini alitabiriwa kuja duniani. Namwona Rasta got you sana e bwana, I'm looking good na enjoy sana kukutana hapa leo. Hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. E bwana, kwa majina matatu wanaokuangalia sasa hivi wakujua unaitwa nani?
Kwa majina matatu mimi naitwa Taimentizi Rasi Mapesa, mtoto alifungulwa kutoka mkoa wa Mbeya, kata ya Makongolosi, kijiji nachoishi ni Kanoge. Mimi jina langu halisi kutoka kwa Maza, mimi nilifuata mapacha, naitwa Shija Lufungulo, mama yangu Nzove.
Ulifata mapacha, hii ina maana gani unaposema ulifata mapacha?
Mapacha maana yake watoto ambao walizaliwa siku moja wawili, ndo maana ya mapacha, walizaliwa siku moja wawili. Kwa jina la kisanii ndo natumia Nhumo Mlekwa aka Taimentizi Rasi Mapesa.
E bwana, niko na Ras Mapesa pembeni, niko na mtu mmoja machachari sana wa kumwita Masasamba. E bwana, hili ni genge la mastori, hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. E bwana, sisi hatupoi. Leo nimekuja kati ya wanaharakati fulani hivi ambao oya gachu binafsi sana na enjoy. E bwana, tuko leo live, tuko YouTube live, leo tuko online, leo dunia inatuangalia kwa pamoja. Nikianza na Masasamba. Masasamba, unafanya mziki wa asili. Kitu gani kilikupelekea mpaka kuupenda huu mziki na kuamua kuutangaza kwa dunia?
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kwanza usanii, sawa? Usanii ni nafasi ambayo mtu anapewa kwa ajili ya kumwelekeza au kumkumbusha mtu mwingine, sawa, ambaye amesahau kutembelea katika njia zake. Unanielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mimi kuamua kutangaza hii game ya asili ni kwa sababu kwanza nimeangalia kwamba kwa nini wasanii wengi wanaacha kuongelea uhalisia wao, sawa? Wanaacha kuongelea ule uhalisia wao, wanaingia kuongelea vitu ambavyo havipo. Yani in short, mfano mapenzi yapo tu siku zote na nyimbo nyingi za mapenzi zinahiti, lakini uhalisia uko hivi, sawa? Watu inatakiwa uwaelekeze ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye, kwa sababu kuna mwingine huenda akawa anaenda hajui anakoenda, ila anaenda. Unaona?
E bwana, nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Masasamba kwamba huenda ukawa unajua na hujui wapi unaenda, watu wanaacha asili yao. E bwana, Mapesa. I got you my boy, yeah. I'm very happy sana. Huku pembeni nikiwa niko na wadau kabisa katika moja na mbili. Hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online bwana, hatupoi. Hili ni genge la mastori bwana, ni mtangazaji wako hapa Ngondi Mnyama. Endelea kutufuatilia kabisa katika Wakung'aa TV. E bwana Mapesa, Ni kitu gani ambacho umeshawishika why unafanya mziki wa asili?
Niambie. Mimi mpaka nikashawishika kwa ajili ya kuimba au kwa ajili ya usanii, kilichoanza bado mdogo sana mimi, nikawa nasikia nyimbo za kina Tundamani, za kina Bestinaso zinaiti kinyama. Kuna nyimbo moja iliiti kabisa ya Tundamani inaitwa ye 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 ye.
Hiyo nyimbo bado mdogo, nasoma darasa la pili, ikaniingia kichwani, kwa nini mpaka amefanya hivyo? Nikasikiliza nyimbo za Kisukuma, nene nale Nsukuma, lakini nisikiliza hizo nyimbo za Kisukuma nikaona naweza kuimba Kisukuma. Kiswahili siwezi kuimba kwa sababu na ni asili yetu, hauwezi ukazungumzia Kiswahili.
Wanasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo lazima uamini cha kwako kwanza.
Lazima uamini
Kwa hiyo unaamini kwamba mziki wako wa asili utavuka dunia, itakusikiliza kupitia lugha unayoongea.
Na utanitoa kwa sababu naongea na wadau, najifunza mambo mengi, natembea mikoa kwa mikoa hadi mikoa hii Tanzania nimezurura sana kwa ajili ya huu mziki mpaka sasa nilipo hapa, mpaka kukutana na Wakung'aa TV.
E bwana, ni Ngondi Mnyama Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. E bwana, hatupoi. E bwana, kama unavyojua bwana, leo niko na wadau nje ya kila kitu. Pembeni niko na Masasamba, pembeni niko na Mapesa bwana, oya anajiita mtoto wa Mbeya. Hii ni Wakung'aa TV, mtangazaji wako hapa ni Ngondi Mnyama. Leo niko na wadau kwa majina matatu kwa haraka haraka.
Mimi naitwa David Emmanuel Alses kutoka Geita.
E bwana, niko na David pembeni hapo.
Uko na Chuga Boy, Ngosha aliyechangamka.
E bwana, niko na Chuga Boy. Hawa ni moja kati ya wadau ambao wanasupport sana muziki wa ndugu zetu. Pembeni hapa niko na Mapesa, pembeni niko na Masasamba. E bwana David, nikianza na wewe, kwa nini unasupport huu muziki wa asili?
Bana, mimi muziki wa asili bana nimeanza kusikia bana sana. Kwa sababu kuna ngoma moja aliimbaga Kagera, yani kwa Kiswahili tuseme nipige mfano kwa Kiswahili kidogo. Aliimbaga bana na simu za mpaka tangu ilinivutia sana kwa sababu yani nikakumbuka kwa jamaa anamaanisha nini, bado nasoma, wadau wakaanza kunielewesha, nikajua maana yake bana, kumbe
Sawa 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 bwana Chuga Boy, huku najiita Chuga Boy, huku ni msukumo uliochangamka. Why, kwa nini huu mziki wa asili? Kwa nini mziki wa asili na unawasapoti Masasamba, na kwa nini unamsapoti Mapesa mtoto wa Mbeya?
Cha kwanza na wasapoti kwa sababu mziki wa asili ni mziki pendwa, unapendwa na watu wote. Kila mwenye asili ya Kisukuma anapenda mziki wa asili ya Kisukuma, sawa. Alafu kwanza mimi napenda mziki mmoja wa Mdagala unaitwa Okundi Mayo, Okundi wa Mamoto, Okundi Mayo.
Bwana Gachu, hii ni Wakung'aa TV, hii ni Wakung'aa Online. Bwana ni Ngondi Mnyama, hapa tuko kwenye genge la mastori. Bwana, narudi kwa Masasamba, mtu ambaye umeshushwa. Kuna mtu aliyetabiriwa, kuna mtu aliyeshushwa na kuna mtu aliyezaliwa. Ina maana kuna watu design tatu. Unawaambia nini wanaokuangalia sasa hivi hapa Wakung'aa Online, Wakung'aa Media juu ya huu muziki na nini malengo yako katika 2025 tukiwa tunaenda kumaliza mwaka?
Kwanza kabla ya yote mimi napenda kuambia wadau wanaoifuatilia sana Wakung'aa TV na wengine ambao hawaifuatilii pia, na imani wataifuatilia, sawa. Wakumbuke kwamba Masasamba kuna siku moja aliongea ambacho ninakiongea sasa hivi ni kwamba huu mziki mimi nauchukulia kama ni kitu ambacho ninatakiwa kinitoe, sio duniani, kinitoe, kinipe mapato, kinipe mafanikio. Maana yake ninachokifanya nakijua kwamba ninafanya nini, ninatoa nini na kinanisaidiaje. Mbali na kunisaidia mimi, sawa, mbali na kujifunza mimi, inatakiwa na wengine pia ikiwafunza, ili watu wajifunze kupitia mimi, kwa sababu hata nyimbo ambazo nimezitoa, sawa, nimeimba na Mapesa Mumo mdogo wangu, unaona, zote zile zinaonyesha kwamba ni mfumo gani ambao unatakiwa tuishi katika maisha.
Hapo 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 katika nyimbo ambao umefanya kolabo Mapesa pamoja na Masasamba. E bwana, Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, e bwana, tuko online kabisa. Hii ni Wakung'aa TV, ni Ngondi Mnyama katika genge la mastori. Hapo hapo nataka nipate ladha, nipate kapera ya sekunde 30 kutoka kwa Mapesa mtoto wa Mbeya. Huku niko na Masasamba mtoto aliyeshushwa. E bwana, sekunde 30 bwana, naanza naomba nianze na Mapesa.
Rastaman.
Sawa, okay, nimeshakuelewa unataka kapela. Kapela tunaimba kwa Kisukuma. Kulwana doto n'abagashinge namuho bakonene tebuja balanyinge jile nisanga buli mwene alinidalahone nizukumo niwelelaga masasamba iyahawelelo ukusomela buganga wetimbye nkolo iliho miho yingi yakutogwa nalikulomba baba naminyage natintapeli natinsambo.
Ebwana, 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 kwa udogo sana bwana kati. Hii ni Wakung'aa TV, hii ni Wakung'aa Online bwana, ni Ngondi Mnyama. Ebwana, kati ya huu ujumbe kuna kitu kimoja kimezungumzwa sana bwana, niko kwenye kanda ya Wasukuma. Yani hapa anazungumzia jinsi gani anawaambia, anawafundisha watu kwamba wasimchukulie poa katika maisha, usijidharau. Hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. Bwana, sekunde 30 zimebaki za kwako kabla ya kutafsiri huu wimbo na kufanyia meditation kidogo sana kwa watu waangalie hapo. Sekunde 30.
Ya, ni vizuri. Mimi sitoupiga huo. Nataka nitoe ladha kwenye nyimbo nyingine ambayo tumeshaimba nayo.
I got you, I got you, I got you, I got you.
Niliimba sehemu inasema hivi. Amaisha gatanguaga gatatelaga batenako amatonga obuchoji wako ulikwaba bandeka yako ebisaba obuchoji wako mwababa utizonoga ebize kumatanda ongise ndinyaga mbina okusaba ebize kubusimbi ongise ndinyaga moko okusaba.
Bwana, hii hapa pale sema Wakung'aa TV. Wakung'aa TV. Bwana, hili ni genge la mastori. Ni Ngondi Mnyama bwana, tumepata funzo kidogo. Bwana, tuangalia hapa wasiojua lugha yetu. Kwa ufupi sana wanatakiwa wajue nini umemaanisha.
Ya, mimi nimeongea vile ikiwa na maana kwamba sawa, maisha hayawahi, sawa. Alafu maisha hayo hayo, sawa. Nimesema maisha katango hapa katadela kapatena ngala hapo, maana maisha hayawahi, hayachelewi na hawako nayo wale waliotangulia, sio kwamba wametangulia kwenye safari, waliokufa kwa sababu wametafuta pei wameiacha. Maana ndio hiyo, unaona? Maana maisha haya yanayoongelea mimi ni yale ambayo ni ya pesa. Kwa hiyo mtu yeyote asijidharau kuona kwamba labda kitu naweza kufanya siwezi, unaweza. Ndio maana nikamwambia kwamba katika utafutaji wako, uchoji wako mwababa, sawa, usikate tamaa. Yaani utafutaji wako usikate tamaa, iwe kwenye ngoma, yani kwenye asili, kwenye muziki, kwenye matanda. Nasema matanda mimi mzee show utapata. Piga kila ambacho watu watafurahia, sio muziki. Toa vitu ambavyo vitawagusa watu waenjoy, ili watamani kuja kukuona kwamba who is this, huyu ni nani?
Bwana, mziki ni hisia, mziki ni moment, mziki ni kitu kinachozungumza kutoka moyoni.
Yeah.
Lemwangala alisema mziki asili yake wapi? Bwana, hili ni genge la mastori. Leo niko na moja kati ya watu wanaofanya ngoma nzuri za asili kanda ya Ziwa. Tutatufuatilia kupitia Wakung'aa TV. Pembeni niko na Masamba, pembeni niko hapa na Mapesa kabisa. Oya, anajiita kabisa mtoto wa wapi? Mbeya. Bwana, hii ni Wakung'aa TV, Wakung'aa Online. Tukiwa tunaenda mwisho wa kipindi kabisa, wadau wetu hapo wawili. Bwana, niko na Chuga pembeni, niko na ndugu yangu David hapo. Bwana, one time kabisa, wanaokuangalia wanawaambia nini na wanaoshauri nini watu ambao walikuwa hawasikilizi mambo ya ngoma za asili?
Nataka niwaambie neno ni moja. Ulipewa masikio mawili kusikia, ulipewa ulimi mmoja kuongea kilicho chema mbele za watu. Mungu halali, kazi na dawa.
Bwana, nimeichukua hii. Mungu halali, kazi na dawa. Bwana Dave, unasemaje?
Mimi bana, ninachoshukuru bana watu wafuatilie ngoma za asili na ujumbe wasije wakazidharau.
Bwana, ngoma za asili ni kitu ambacho kina ujumbe, usikidharau. Mtoto wa nyoka nyoka bwana, sisi hatuwezi kuacha asili yetu. Cha mwisho kabisa nataka kujua wanaotuangalia kupitia Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa YouTube, mnapatikana vipi katika mitandao ya kijamii? Watu wazidi kufuatilia ngoma zenu, watu wazidi kupendezwa na wazidi kupata mawasiliano hapa na pale katika kufanya kolabo na vitu kama hivyo. Mnapatikana katika mitandao gani ya kijamii?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba sisi ni group, yaani kundi mtandaoni, wadau wetu wote na wadau wale ambao ni wadau wa Wakung'aa TV watufuatilie. Ukitaka kuzifuatilia ngoma zangu, ingia katika mtandao Instagram, Facebook, YouTube, unaona iwe Twitter, ile Twitter zamani X sasa hivi utafuatilia kwa jina la Samba Boy. Samba Boy. Na ukitaka kufuatilia kwa upande wa grupu ili uweze kuzipata nyimbo za kolabo zetu sisi tunajiita kundi la RCM.
RCM bwana, mitandao yote
Mitandao yote, yani. Ile YouTube, Instagram, Facebook, RCM.
Twitter, Facebook, Bwana, hii ni RCM, Google, Everything.
Yeah.
Lakini dunia kiganja, dunia kijiji. Sasa hivi tunairahisisha dunia kupitia namba za simu. Wanaokuangalia hapa, nataka kujua mnapatikana katika namba gani? Taja ni namba.
Wanaotaka kunijua au kunipata au kuongea na mimi kwa upande wangu binafsi, namba yangu ya simu Tigo wanaweza wakanipata hapa 0773 96 17 33. Kwa upande wa Vodacom piga 0748 90 0748 76 17 33.
Kwa namba ya simu unapatikana kwa mtandao gani hapo, nikiwa naongea na Pesa mtoto kutoka Mbeya City?
Mbeya. Kwa namba napatikana ya Halotel inapatikana 0621604729. Napatikana usiku na mchana.
Bwana, tunapatikana usiku na mchana. Mimi Ngondi Mnyama, hii ni Wakung'aa TV, hili ni genge la mastori. Bwana, tu shout kidogo hivi. Bwana, nikisema Wakung'aa mnamalizia Wakung'aa Online. Wakung'aa Online.
Online.